Wetu waelewe ama wajue nini serikali yetu inafanya ndani ya kata yetu tukisimamiwa na chama tawala. Sasa leo ni siku muhimu sana ya sisi wote kufika hapa na kujua nini tunatakiwa kujua ama kuelewa kitu gani tunakifanya ndani ya kata hii ama serikali inafanya kutuletea maendeleo kadha wa kadha kupitia mheshimiwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wengine akiwemo mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, wenye viti wa serikali za mtaa, lakini na wataalamu wetu ambao wameletwa huku kwenye kata kuhakikisha tunaletewa yale ambayo tunahitaji ndani ya kata yetu. Mbwawa oye! Mnanisikia au mpaka nitumie hili? Nasikilizika eh? Ndugu zangu, leo mkutano huu tumeuandaa kupitia vikao vyetu vya maendeleo ya kata ODC. Tukasema tarehe 7 tutakutana na wananchi kuelezana mambo haya ambayo tumeyaandaa. Lakini mambo haya tuliona kila balozi, tuna balozi 32, kila balozi amepata kitu kama hiki. Hivyo basi tunachokiongea hapa hatuongei hadithi, tunaongea lakini mabalozi wetu wote wana kitu kama hiki, na maana kimo ndani ya hizi kabrasha ambazo tunazo. Sawa jamani? Sasa kabla sijafungua mkutano, tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya na mengine tunategemea kuyafanya ndani ya kata hii. Lakini mambo hayo wakuu wetu wa idara, kila mkuu wa idara atasimama kama walivyojitambulisha hapa na kuzungumzia sekta yake imefanya nini, inategemea kufanya nini, ina changamoto gani na matarajio yake ni nini ndani ya eneo lake husika. Sawa jamani? Lakini na sisi watendaji, lakini na mimi kama diwani tutazungumzia masuala yote, masuala ya maji, masuala ya umeme, barabara ambazo wenyewe ni mashahidi, watu wameanza mnaona wenyewe kazi inavyofanyika, lakini barabara zetu za mitaa nini kinatakiwa kufanyika. Sawa jamani? Sawa. Naomba tuwe wasikivu kusikiliza haya yote tunataka kuyafanya leo, na nyinyi mtakuwa
Mheshimiwa mbunge alichangia shilingi milioni 2, mchango wa wananchi ulikuwa ni shilingi 667,000. Jumla ilikuwa ni shilingi milioni 14,667,000. Kwa mwaka huu tulikuwa tunategemea kupata kiasi cha shilingi milioni 20 ili kufanya mwendelezo wa lile jengo tuweze kukamilisha, kwa sababu nadhani changamoto yetu kubwa sana ni jengo la wazazi, kwa sababu ukiangalia kwenye kata yetu hii hatuna jengo la wazazi. Kwa hiyo na jengo letu pale tulikuwa nalo, chumba kilichopo ni kidogo sana, hakiwezi kikaweza kukizi huduma hiyo ya wazazi kwa kina mama. Kwa eneo la lingine ambalo nataka nilizungumzie ni eneo la vitambulisho vya wazee. Kwa sasa hivi tuna mkusanyiko mkubwa sana wa vitambulisho vya wazee kwa ajili ya kupata huduma. Sasa kile kitambulisho kinakuwezesha wewe kupata huduma kwenye eneo letu tu, kwa maana ya zahanati yetu. Kwa hiyo ukipata changamoto nyingine kubwa ambayo itakusababisha wewe kupewa rufaa kwenda mbele zaidi, kadi ile haiwezi kukusaidia kwenda kupata hiyo huduma. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisisitizie kwenye eneo la uandikishwaji wa bima ya afya ya jamii kwa maana ya CHF, ile ya shilingi 30,000 kwa watu 6 kwenye kaya moja. Ile inakuwezesha kupata huduma kuanzia kwenye level ya zahanati, kwa maana kwenye zahanati yetu mpaka level ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Na unapata huduma hiyo nchi nzima, hata ukisafiri kwenda mkoa mwingine, kadi ile inakuwezesha kupata huduma hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwenye eneo hilo tujitahidi sana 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 kwenda kujiandikisha kwenye eneo hilo. Pia inatusaidia sisi kama zahanati kupata mapato, kwa sababu tukipata mapato maana yake hata kuboresha huduma zetu inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeshaweza kupata source nyingine ya kupata mapato. Lakini kingine nataka nizungumzie kwenye eneo la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa mwaka huu wa fedha kidogo serikali imejitahidi sana upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba kwa maana ya vipimo, tuna upatikanaji wa vifaa kwa 95%. Sasa nilikuwa nasisitiza pia kwa sababu Kwa mimi nimekuja ni mgeni, lakini nimeona kuna changamoto kubwa sana ya wananchi kuhudhuria kwenye kituo cha kutolea huduma. Nijaribu kufanya survey ndogo, inaonekana wananchi wengi sana wanaishia kwenye maduka ya dawa ya binafsi. Sasa lakini utaratibu pia unaelekeza kwamba ukiwa una changamoto, hata yule mtu wa maduka ya dawa haruhusiwi kukupokea wewe kama huna cheti cha daktari. Kwa hivyo nilikuwa nasisitiza sana, kwa sasa hivi tuna vifaa vyote vinapatikana kwa 95% vile ambavyo tunapaswa kuwa navyo kama zahanati. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba muhudhurie kwenye eneo letu. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, basi ufike kwenye zahanati kwanza, sio kwenda kwenye maduka ya dawa. Changamoto yetu nyingine kubwa ambayo tunayo sisi ni kuhusiana na jengo la watumishi. Ile jengo tulilokuwa naye pale limechakaa sana, lakini pia ni dogo, haliwezi kuaccommodate watumishi kuweza kuishi pale. Kwa hiyo nilikuwa ningependa labda nilipeleke kwa mheshimiwa diwani, nadhani akienda huko basi ajaribu kutupigania kwenye eneo hilo la kuboresha lile jengo letu pale la watumishi kwa ajili ya makazi. Nadhani.
Tulikuwepo wakulima, tulikuwepo wataalamu wanne, lakini tuliendelea kupungua mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa nimebakia mimi mwenyewe. Wamehamishwa hamishwa na nimebakia mimi afisa kilimo wa kata tu. Mwaka 2021 tulipata mafunzo ya siku moja pale Misugusugu. Mafunzo haya yalitolewa na kituo cha utafiti Naliendele kuhusu utambuzi wa magonjwa na wadudu wanaoshambulia mikorosho. 2022 wakulima 13 walipewa pembejeo za korosho. Pembejeo hizo ni salfa ya unga mifuko 150 na lita 24 za dawa ya maji ambayo ni salfa hiyo hiyo. Wakulima 542 waliingizwa kwenye mfumo wa mbolea ya ruzuku na 6 kati yao ndio walionunua mbolea kwa bei ya ruzuku. Yaani tuliingiza watu wakulima 542, lakini walioenda kununua hiyo mbolea kwa bei ya ruzuku ni 6 tu. Pia halmashauri ilitoa pikipiki moja kwa mtaalamu wa kilimo wa Mbwawa wa mtaa ambaye ni Seti. Mwaka 2023 zoezi la kuandikisha wakulima ili kuingiza kwenye mfumo pia linaendelea. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuandikisha wakulima kwa ajili ya mbolea ya ruzuku. Pia wakulima 24 wa mikorosho waliingizwa kwenye mfumo kwa ajili ya kupata mbolea za kupata madawa, yaani pembejeo za korosho, na wameshapata, baadhi yao wameshapata. Pia tunachofanya sasa hivi tena 2023 mwaka huu tunauisha taarifa za wakulima waliojiandikisha kwenye daftari la mbolea ya ruzuku. Yaani mwaka huu wale walioandikishwa mwaka jana tunauisha. Kama kuna aliyepunguza mazao aliyepunguza eneo la kulima au amebadilisha mazao au amebadilisha namba zake labda za simu zimebadilika, kwa hiyo tunarekebisha hiyo. Kwa hiyo ndio zoezi linaloendelea sasa hivi. Wataalamu ndio tunafanya hivyo kwa kuwashirikisha wakulima. Kwa hiyo kuna wengine nawapigia simu kama kuna marekebisho anasema, kama hamna basi tunaweka vile vile ili waweze kupata tena mbolea mwaka huu, msimu huu. Na hilo zoezi karibu ya tunalimaliza. Pia halmashauri imegawa dawa mitego, dawa ya kuzuia inzi wa miembe. Zoezi hilo limefanyika mwezi uliopita na limeshamalizika. Tumegawa mitego kwa wakulima 25 na jumla ya eka 152 zimewekewa mitego ya inzi waharibifu wa embe. Changamoto kwa muda huo wa miaka hiyo mitatu. Changamoto kwa upande wa serikali hii wakulima haiwahusu, ila imewaletea changamoto. Mbolea hiyo ilikuwa inapatikana mbali na kata yetu. Kwa hiyo hiyo kitu tumeshaiwasilisha kwa huko halmashauri kwamba wasogeze, na wamesema huenda msimu huu wanaweza wakarekebisha, na wamesharekebisha. Sasa hivi inapatikana Mlandizi mbolea ya ruzuku, sio tena NAFCO wala Kibaha. Changamoto nyingine ni pembejeo zimekuwa zikichelewa kufika, yaani msimu umeshaanza, watu wanatakiwa kupulizia, lakini na madawa yale bado hayajaletwa, hata kama ni ya ruzuku. Kwa hiyo nalo hilo tumelifikisha, serikali yetu sikivu inalifanyia kazi. Nafikiri misimu ijayo labda itarekebisha. Pia changamoto nyingine ni kukosekana kwa mabomba ya kupulizia, yale motorized blower ambayo inapulizia miti mirefu, hatuna kwenye kata yetu. Wakulima wengi hawana uwezo wa kuyanunua. Kwa hiyo tumetoa hilo wazo kwamba angalau halmashauri au serikali itusaidie angalau kuwe na mabomba hayo angalau moja kwa kila mtaa, ili msimu unapoanza watu wakipata yale madawa waweze kupulizia kwa wakati.
Shughuli kuu za kiuchumi ni kilimo, mifugo na uvuvi na biashara ndogo ndogo. Katika mifugo na uvuvi, wafugaji wamegawanyika katika nyanja mbili ambazo ni wafugaji wakubwa na wafugaji wadogo. Katika wafugaji wadogo kuna wafugaji wa kuhamahama, yani wa mang'ati, na wale ambao wanafuga zero grazing. Kata ya Mbwawa ina takribani ya ng'ombe 1516, mbuzi 875, kondoo 520, nguruwe 120, kuku 1957, mbwa 363, bata maji 228, nguruwe 92, kanga 104 pamoja na punda 23. Kwa upande wa samaki tuna jumla takribani sato 2700, kambale 2000 katika kata nzima. Tuna wawekezaji watatu wamewekeza katika shughuli za ufugaji wa kuku. Shughuli zilifanyika katika kata ni kama ifuatavyo: udhibiti wa magonjwa ya mifugo, matibabu ya mifugo, huduma za ugani, utambuzi wa mifugo na ukaguzi wa nyama. Udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Mifugo mbalimbali ilipewa chanjo ili kudhibiti na kukinga magonjwa yaenezayo na kupe na ndorobo, ili kudhibiti na kunyunyizia mifugo dawa za kuua kupe na ndorobo. Chanjo zilizotolewa ni kama ifuatavyo: ng'ombe 76 walipewa chanjo ya CBPP, ng'ombe 158 walipewa chanjo ya FMD, ng'ombe 83 walipewa chanjo ya LSD, kuku 366 walipewa chanjo ya Newcastle na Fowlpox vaccine. Pia mbuzi 105 walipewa chanjo ya CPP na mbwa 355 walipewa chanjo ya rabies. Chanjo hii ilitolewa na kwa ruzuku ya serikali. Matibabu ya mifugo. Magonjwa ya mifugo yaliripotiwa sana katika kata yetu ya Mbwawa pamoja na minyoo kwa mifugo yote, ugonjwa wa ngozi yani mange bite kwa ng'ombe, nguruwe, mbwa na ndui kwa kuku, mafua na magonjwa ya kideri, ndigana kali na ECF, anaplasmosis, mastitis na canine distemper. 80% ya wagonjwa walipatiwa matibabu. Ukaguzi wa nyama. Kwa mwaka 2020 ng'ombe 71 walifanyiwa ukaguzi wa nyama na mbuzi 23. 2021 ng'ombe 84 walifanyiwa ukaguzi na mbuzi 16. 2022 ng'ombe 68 na mbuzi 22. 2023 ng'ombe 52, mbuzi 15 na nguruwe 4. Miradi ya mifugo iliyotekelezwa katika kata ya Mbwawa. Kuna wawekezaji watatu katika kata ya Mbwawa waliotekeleza miradi ya mifugo pamoja na kuku na samaki. Kuna Animal Care, mwekezaji katika ufugaji wa kuku katika mtaa wa Mbwawa. Shughuli kuu uzalishaji wa kuku wa mayai na vifaranga na kuuza broiler. Jamii inanufaika kwa kupata ajira baadhi ya wananchi, ajira za muda na yani vibarua pamoja na ajira za mkataba. Kuna Ruvu Fish pamoja na kikundi cha Dudasa wanapatikana katika mitaa ya Miswe Duka na Miswe Chini. Wanajishughulisha na shughuli za ufugaji wa vifaranga vya samaki na ufugaji wa vifaranga vya kuku. Mafanikio katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita, sekta ya mifugo imeendelea kuimarika na kufikia mafanikio yafuatayo: Huduma za ugani ambapo wafugaji walitembelewa na kupewa ushauri na kuongeza ufanisi katika ufugaji, ambapo changamoto mbalimbali za wafugaji zilitatuliwa. Udhibiti wa magonjwa ya maambukiza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu pamoja na magonjwa hatari ya wanyama ili kufanikisha kwa kutoa chanjo muhimu za mifugo, mfano kichaa cha mbwa pamoja na magonjwa yatokanayo na nyama. Hakuna magonjwa makubwa ya kuambukiza yaliyoripotiwa kwa mifugo au kwa magonjwa kutoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu.
Sasa hilo la kule nadhani hata hapa kwetu pia tunataka tuifanye kwenye bwawa pamoja hapa bwawa Koleni pamoja na bwawa shule na maeneo yetu kwa ujumla. Tutatafuta vijana, tutawapa hiyo elimu ya ulinzi shirikishi na pia kwa vitambulisho. Inaweza kutokea tukio polisi kata labda sipo, lakini kama na kitambulisho chake akifika pale kituo cha polisi Mlandizi atapata huduma vizuri. Atakutana mtuhumiwa au jambo lolote linaweza lika kisha pale kwa muda wote. Kwa kile kitambulisho chake kinakuwa kidogo kinasaidia kuepusha labda huenda labda asieleweke pale kituo cha polisi. Hiyo ni moja. Lakini swala lingine lilikuwa ni masuala ya migogoro ya ardhi. Japokuwa sisi polisi hatuingii sana kwenye migogoro ya ardhi, kuna baraza la kata la ardhi, lakini kuna kipengele kimoja cha kugushi nyaraka, labda zile hati. Sasa hiyo ni kosa la kijinai, hiyo polisi wanaingia pale. Kwa hiyo kama kuna changamoto kama hiyo, watuletee watu wanaogushi nyaraka, tuna taratibu zetu za kushughulika nayo mambo. Unakuta viwanja kimoja kimeuziwa watu wawili, mnaanza migogoro migogoro, lakini mwisho wa siku unakuta zile document zimekuwa zimegushiwa. Polisi pale tunaingia. Lakini lingine alilongea hapa mkuu wa shule, swala la wanafunzi. Kuna baadhi ya wazazi bado hawajaelewa kwamba kutompeleka mtoto shule pia ni kosa kijinai. Kwa mtoto wako labda yuko darasa la 7, kuna wazazi mtoto yuko darasa la 6, mzazi anachukua mahari, mtoto bado yuko darasa la 6 la 5, mzazi ameshachukua nusu ya mahari ya mtoto. Sasa ndio hao wanakuta wanafika hatua sasa anamshawishi mtoto kuacha shule kwa sababu yeye tayari ashapokea mahari huko. Na hizo kesi zishakuwa zipo nyingi. Sasa kama mzazi ambaye hajui kwamba una wajibu wa kumpeleka mtoto shule, mtoto akishinda nyumbani bila kwenda shule, mzazi utawajibika. Kwa hiyo mzazi sasa akashangaa kwamba mbona amepelekwa ofisini, mbona amepelekwa polisi. Mzazi akashangaa kwa nini mtoto ni wa kwangu lakini mimi nashtakiwa. Kwa hiyo lazima wazazi mfahamu hilo kwamba mtoto lazima apelekwe shule. Anayestahili kusoma aende shule akasome. Na mambo ya ndoa za utotoni pia ni makosa kisheria pia. Kwa hiyo mzazi kama ambaye hafahamu au haelewi akajua anachofanya ni sahihi, haiko sahihi. Kuna lingine tumeongea sana maendeleo kwa ujumla. Maendeleo tufanye hiki tufanye hiki, lakini sasa hivi vijana wetu wameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Na matumizi ya madawa ya kulevya yanaathiri sana katika maendeleo yetu. Wanakuwa baada ya kufanya kazi wanashinda vijiweni wakivuta bangi, wakivuta unga. Sasa hiyo kwa muda kwa vijana inawaathiri pia kwamba wanashindwa kufanya kazi na kupelekea sasa kuanza tu mambo ya udokozi, wizi na nini. Unajikuta umelima miogo yako, asubuhi unakuta watu washachimba, umeenda kuuza. Hiyo ni athari ya madawa ya kulevya. Na pia kama wazazi tuangalie nyendo za watoto wetu, wanacheza wapi, wana makundi gani? Unaona? Je, mtoto wangu unaona bana anabadilika? Kwa sababu haya mambo yanakwenda mpaka mbali. Mimi nakumbuka kuna tukio moja ya mzazi mwanae alikuwa anavuta madawa ya kulevya, mabangi. Akawa mtoto akikamatwa, mzazi anasema mwanangu havuti bangi. Lakini mwisho wa siku yule mtoto akaanza kuiba vitu vya ndani. Ameiba, ameiba, siku nyingine akaanza kuiba TV, mama anamzuia, mtoto alimpiga mama yake mpaka akampasua jicho kwa kumzaa. Kwa sasa hii dhambi inarudi mpaka kwenye familia. Anaweza akafanya vitendo vya nje familia yako, lakini mwisho wa siku tena akarudi kwa mzazi mwenyewe. Kwa hiyo pia watoto wetu tuangalie vizuri. Kwa hiyo kuna jamii ambayo ina akili timamu, hata maendeleo pia yanafanyika. Hizo kilimo utaenda shambani kulima, baadaye mapolipoli kubaki baki, vijana watalima. Kuta sasa hivi wanalima wakina mama, vijana wako vijiweni, mama ndo analima na watoto wadogo, vijana wana nguvu wako vijiweni, wanasubiri kuja nyumbani kula ugali basi. Kutoka hapo anavuta bangi, wizi na vitu kama hivyo.
Tunaangalia miradi iliyotekelezwa kwa mwaka 2023. Tumeandaa kutokana na mitaa. Naanza na shule ya msingi Mbwawa. Shule ya msingi Mbwawa ni shule kongwe katika wilaya ya Kibaha. Ndio shule ya kwanza kabisa kuanzishwa katika wilaya ya Kibaha, imeanzishwa mwaka 1953. Kwa hiyo wameitambua kwamba hii ni shule kongwe, ndio maana inaletewa miradi mingi. Kwanza tuna ukarabati wa nyumba ya mwalimu ulianza, tulipata shilingi milioni 7.
Ambazo zilisimamiwa na ofisi ya kata. Wamekarabati nyumba ya mwalimu na sasa hivi ipo tayari inafanya kazi. Alafu ununuzi wa madawati shilingi milioni 2. Madawati tayari yapo mashuleni. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na madawati shilingi milioni 40. Jamani, wanambwawa panang'ara hapang'ari? Haya, tunaendelea tena. Ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu ambayo sasa hivi ipo katika hatua ya ukamilishaji na karibu imebakia kama 85%. Tulipata milioni 55. Hiyo ni shule kongwe, shule ya Mbwawa. Tunaenda shule ya msingi Mkoleni 20 20 20 mpaka 2023. Aina ya miradi iliyotekelezwa katika shule ya msingi Mkoleni: kumalizia ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu shilingi milioni 40 na ilishakamilika. Ununuzi wa madawati shilingi milioni 2 tayari alishakamilisha. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na madawati shilingi milioni 20 imeshakamilishwa. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, madawati na ujenzi wa choo cha walimu. Madarasa, darasa limekamilika, choo cha walimu bado kidogo, lakini mpaka kama asilimia ni 95, mpaka kama 5% na tunaendelea kufuatilia. Shule ya msingi Miswe. Shule ya msingi Miswe, ukarabati mkubwa wa vyoo vya shule ulifanywa na Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa mtaa wa Miswe Duka na Miswe Chini. Walishirikiana kwa pamoja kwa sababu imewawia na ni wanapaswa kufanya hivyo. Walichanga kiasi cha shilingi 600,000 na ukafanywa ukarabati wa vyoo. Sekondari ya Mbwawa Miswe, miradi iliyotekelezwa: ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na madawati shilingi milioni 92,500,000 imeshakamilisha. Ujenzi wa matundu 10 ya vyoo shilingi milioni 10 tayari ameshakamilika. Jumla sekondari walitumia 102,500,000. Ujenzi wa bweni la Mbwawa Miswe sekondari, waliochangia katika utekelezaji wa ujenzi wa bweni ni Mheshimiwa Hawa Mchafu, mbunge wa viti maalumu, alitoa mifuko 30 ya simenti na matofali 1000. Mheshimiwa Koka, mbunge wa Kibaha mjini, alitoa simenti mifuko 15 na matofali 1000 na kokoto lori moja. Mchango wa magereza, mchanga lori moja na wametujengea msingi wa bweni. Diwani wa kata ya Mbwawa ni mchanga lori moja. Mwenyekiti wa bodi ya shule mchanga lori moja. Hiyo ndio miradi iliyotekelezwa kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023. Tunaenda kuangalia miradi ambayo itatekelezwa kwa kipindi cha 23 24 ambayo tayari ipo, bado tu hela kuingia. Bado anataka shule zing'areng'are. Kata ya Mbwawa tutaletewa mradi wa kuwezesha ujenzi wa matundu 6 ya vyoo shule ya msingi Mbwawa. Tutapewa shilingi milioni 6,600,000. Kuwezesha ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Mbwawa tutapewa shilingi milioni 24. Kuwezesha ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa ya shule ya msingi Miswe tutapewa shilingi milioni 24. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Maonwa milioni 22. Kuwezesha ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Miswe tutapewa shilingi milioni 22. Kuwezesha
Tukipata taarifa hizi hapa, sisi wazazi kwanza tunazifumbia macho, tunakaa nazo kimya. Unakuta umepata taarifa hata mwanafunzi fulani, mimi yani na ushuhuda kwa sababu unapewa mwanafunzi fulani ni mjamzito, anaitwa mpaka ofisini. Unajua akiletwa pale ofisini, basi ujue mtuhumiwa ameshamtorosha. Yaani ukiona wanakuja mpaka ofisini na mjamzito yule yupo pale, mzazi analia anakuja, ujue huyu mtuhumiwa ameshamtorosha. Kuna mwanafunzi alikuwa darasa la saba, darasa la ngapi? Kabla sio la saba, Mbwawa hapo. Mwaka huu tukafika mpaka polisi kule, mzazi afu atoe ushirikiano. Na changamoto nyingine tunayoikuta tena sisi tena wazazi tena hatutoi ushirikiano. Mimba hii unamfundisha sasa mtoto alienda Mbagala kwenye ngoma. Kwa hiyo hapa tunajenga tunabomoa jamani.
Unakuta mhalifu huyo ni yuko hapa hapa Mbwawa na anajulikana, lakini unamfundisha mtoto wako au binti yako, sema ulipata mimba Mbagala, au kuna Wasukuma walikuja wameondoka. Hujui kwamba yule mtoto tayari ni mtoto afu amepata mimba, yaani anakwenda kuwa mama, lakini yeye ni mtoto. Kwa hiyo yeye bado anakutegemea na wewe bado anafanya nini? Anakutegemea.